22. Kuanzia hapo idadi ya wanafunzi imekuwa ikiongezeka mwaka hadi mwaka kutokana na uandikishaji unaofanyika mwaka hadi mwaka. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa hivi shule ya msingi Ruhala ina wanafunzi 669 darasa la awali hadi la saba, kati yao wavulana 329 na wasichana 340. Shule ina walimu wanane wa kiume na wa kike watatu, ambao kati ya walimu hao wote wa kiume mmoja ni wa kujitolea mnayemuita MC wa leo hii. Kielimu, shule ya msingi Ruhala imeweza kuendelea kielimu kwa miaka mitatu mfululizo kama ifuatavyo. Mwaka 2020 walisajiliwa kufanya mtihani watoto 64, waliofanya watoto 56, walifaulu wote 56. Watoto 8 wakajongomea mitaani hawakuonekana, sawa sawa na asilimia 88. Mwaka 2021 walisajiliwa watoto 50, wakafanya mtihani watoto 49, wakafaulu watoto 42, sawa sawa na asilimia 86. Mwaka 2022 walisajiliwa watoto 60, wakafanya mtihani watoto 60, wakafaulu watoto 51, sawa sawa na asilimia 85. Kwa hiyo mafanikio ya watoto hao yametokana na juhudi kubwa zilizofanywa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi mbalimbali wa wazazi, walezi, walimu na wanafunzi wa shule ya msingi Ruhala. Wote hao wamekuwa mstari wa mbele kuona shule inasonga mbele kitaaluma. Hali ya majengo. Shule ya msingi Ruhala inastahili iwe na nyumba, mahitaji nyumba 17. Kwa sasa hivi zipo nyumba 7, upungufu nyumba 10. Shule ya msingi Ruhala ina mahitaji ya vyoo matundu 30 kwa wanafunzi. Kwa sasa hivi kuna matundu 8, upungufu ni matundu 22. Shule ya msingi Ruhala ina mahitaji ya choo cha walimu matundu 2, lakini mpaka sasa hawana choo, upungufu ni vyoo viwili, matundu 2. Shule ya msingi Ruhala ina upungufu wa jiko moja, kwa haina jiko, upungufu ni jiko moja. Shule ya msingi Ruhala inahitaji madarasa 17, kwa sasa hivi hapo madarasa 9, upungufu ni madarasa 8. Shule ya msingi Ruhala inastahili iwe na store moja, kwa hiyo haina store, inahitaji iwe na store moja. Kwa hiyo tunaenda upande wa samani. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Ruhala ina madawati mahitaji ni 223, yaliyopo ni 171, upungufu madawati 46. Meza mahitaji ni 28, zilizopo 9, upungufu 19. Viti mahitaji 28, yaliyopo 15, upungufu 13. Kabati mahitaji 11, zilizopo 3, upungufu 8. Rafu mahitaji 9, zilizopo 2, upungufu 7. Ndugu mgeni rasmi, kuhusu uandikishaji wa wanafunzi wa mwaka 2023 kwa darasa la awali na darasa la kwanza ni asilimia 100, ambapo awali waliandikishwa watoto 105 sawasawa na asilimia 100.56, na darasa la kwanza waliandikishwa wanafunzi 84 ambayo sawasawa na asilimia 104.4. Hivyo mahudhurio ya wanafunzi wote kwa shule ya msingi Ruhala ni asilimia 80, na uwiano wa walimu kwa wanafunzi ni mwalimu mmoja anafundisha wanafunzi 95. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu wanafunzi wa darasa la saba ni 88, kati yao wavulana ni 41, wasichana 47, ambapo malengo yao ni kufaulisha wanafunzi wote kwa asilimia kuanzia 95 na kuendelea. Ndugu mgeni rasmi, kwa miaka miwili tofauti, yaani 2022 na 23, Shule imepata bahati ya kupokea walimu wawili wa kuajiriwa na serikali, wote ni wanawake. Pamoja na mafanikio hayo, kuna changamoto ambazo zinaikumba shule. Moja ni uchakavu na upungufu wa madarasa na nyumba za walimu. Mbili, upungufu wa madawati. Tatu, upungufu wa matundu ya vyoo vya wanafunzi. Nne, ukosefu wa vyoo vya walimu. Tano, ukosefu wa nishati ya umeme. Sita, kutotosheleza kwa ikama ya walimu kulingana na idadi ya wanafunzi, yaani uwiano mwanafunzi mmoja mwalimu mmoja kwa wanafunzi 95. Saba, uwepo wa utoro wa wanafunzi wa rejareja. Nane, jamii ya wazazi wa kijiji hiki kuingilia mipaka ya shule na kujihesabu kuwa wanamiliki zao ndani ya eneo la shule. Tunashukuru kwa kufika kwako ndugu mgeni rasmi. Tunaomba utusaidie kutatua changamoto hizi tunapokuwa hapa kwetu, na pia tunakutakia kila la heri unapokuwa ukisafiri kwenda nyumbani. Asante.
Jamani, makofi. Hiyo ndiyo taarifa ya shule yetu ya msingi Luhala, na imani kila mmoja wetu ameisikia vizuri.